Tayari upande wa klabu ya Simba wamemtimua kocha mkuu Pablo Franco. Hii ni kuonyesha kwamba wamepania kwelikweli kwa msimu ujao. Pale ambapo aliferi kwa upande wa Pablo Franco, hawategemei kuona anaferi kwa msimu ambao unafuata. Ya maana kwamba klabu ya Simba baada ya kumuondoa kocha huyo Pablo Franco, wanawatazama makocha ambao wana uzoefu na soka la Afrika, lakini pia wenye majina makubwa, lakini pia ambao wana historia nzuri kwenye upande wa soka la Afrika. Sasa hapa ninayo orodha ya makocha watatu bora ndani ya Afrika ambao wanatazamwa na klabu ya Simba kwa ajili ya msimu ujao. Ya maana kwamba mmojawapo wanaweza wakamchukua kutokana na namna ambavyo wamekuwa wanawatazama. Hebu twende moja kwa moja tuweze kutazama ni makocha hao wakina nani na wanatoka wapi. Kocha wa kwanza ambaye anatazamwa ni Rulani Mokwena. Rulani Mokwena kutoka huko nchini Afrika ya Kusini. Kwa sasa ni kocha msaidizi ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns. Lakini pia Rulani Mokwena alishawahi kuifundisha klabu ya Orlando mwaka 2017 mpaka mwaka 2020 pale akiwa pia kama kocha msaidizi, lakini pia mwaka 2019 alishawahi kusimamia kama kocha mkuu wa muda, lakini pia mwaka 2020 aliwahi fundisha klabu ya Chippa United kama kocha wa muda pia, lakini baadaye mwaka 2000 huo huo na 20 Mamelodi Sundowns wakaweza kumchukua kama kocha mkuu. Ya maana kwamba ni kocha ambaye amekuwa ni mzoefu, lakini pia vilabu ambavyo amepita ni vilabu vikubwa. Ukiwazungumza Orlando, ukiwazungumza Mamelodi Sundowns, hawa ni wababe wa soka la Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ni kocha ambaye anatazamwa zaidi na klabu ya Simba kwamba anaweza akawa na msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho kuelekea mafanikio ambayo wanayahitaji. Kocha mwingine ni Lamine Ndiaye, huyu ni Msenegal. Klabu ya Simba wanamtazama zaidi. Ni kocha ambaye ni mzoefu, ni kocha ambaye ameanza kufundisha soka la Afrika tangu mwaka 1998. Mwaka 1998 alikuwa kocha mkuu wa klabu ya Mulhouse, lakini pia mwaka 2003 akajiunga na klabu ya Coton Sports ya huko huko nchini Senegal mpaka mwaka 2006. Lakini pia baada ya hapo alisimama mwaka mmoja bila kuwa na timu, lakini timu ya taifa ya Senegal ikaweza kumchukua mwaka 2008. Lakini baada ya hapo mwaka huo huo 2008 klabu kutoka nchini Morocco Maghreb Fez ikaweza kumchukua, ambayo pia alikaa kwa mwaka mmoja. Baadaye mwaka 2010 mpaka 2013 akawa kocha mkuu wa klabu ya TP Mazembe, ambao pia aliweza kuisaidia kuchukua ubingwa mkubwa pale kwenye ligi na kuweza kuifanikisha TP Mazembe kufika sehemu sahihi ya ubingwa wa Afrika. Lakini pia mwaka 2018 2019 alielekea huko Sudan kuifundisha klabu ya Al Hilal. Baada ya mwaka 2019 klabu ya Horoya ikaweza kumnasa na amesalia Horoya hapo mpaka sasa. Kwa hiyo klabu ya Simba ni moja ya kocha ambaye wanamtazama kwamba anaweza akaisaidia kutokana na tangu mwaka 98 amekuwa ni kocha ambaye yupo kwenye soka la Afrika. Ni kocha ambaye ni mzoefu, ni kocha ambaye ana vitu vingi. Lakini pia klabu ya Simba inamtazama kocha wa RS Berkane, Florent Ibenge. Ibenge ni kocha ambaye ni wa fedha nyingi, lakini klabu ya Simba hawajajali, bali wanamtazama zaidi kwamba anaweza akawa chaguo sahihi na akaondoka kunako klabu ya RS Berkane. Ni kukumbushe tu kwamba Ibenge ameanza kazi ya kocha tangu mwaka 2008 ambapo alikuwa ndani ya klabu ya S Wascoul, lakini pia mwaka 2010 mpaka 2011 klabu ya S Dou, baadaye mwaka 2012 akaelekea huko nchini China ndani ya klabu ya Shanghai Shenhua, lakini pia mwaka 2014 akawa kocha mkuu wa Vita Club, lakini pia kipindi yupo Vita Club, klabu ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alikuwa anaisimamia pia. Lakini pia baadaye mwaka 2019 akaachana na timu ya taifa na akaendelea na klabu yake ya Vita Club mpaka mwaka 2021. Ya maana kwamba Alikaa zaidi ya miaka 7 ndani ya Vita Club. Baadaye mwaka 2021 klabu ya RS Berkane ikaweza kumnasa na mpaka sasa amewafanikisha RS Berkane kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho, ambapo pia klabu ya Simba ilikuwepo huko, lakini iliishia hatua ya robo fainali. Hivyo Simba hao ni makocha watatu ambao wanawatazama, ambao wana historia kubwa kwa ajili tu ya kutaka kufanya vizuri kwa msimu ujao: Rulani Mokwena, Lamine Ndiaye pamoja na Florent Ibenge. Kwa upande wako pia unadhani ni kocha gani ambaye anastahili kutua ndani ya klabu ya Simba kati ya Rulani Mokwena, Lamine Ndiaye pamoja na Florent Ibenge? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia nione wana Simba ni kocha wa aina gani ambaye mnamuhitaji zaidi.